Habari ndugu wapenzi wa channel yenu pendwa ya Bongo Money, leo imekuwa ni siku nyingine tena ambapo tutaenda kuangazia dondoo ambazo zinaweza kutufanya sisi tuingize pesa katika mwaka wa 2022, ambapo tumeenda kuangazia vitu mbalimbali. Na pia kabla sijaendelea na hizo dondoo, basi nitoe shukrani kabisa za dhati za kuwa pamoja katika mwaka uliopita na kwenda kusapotiana na wale ambao wanaendelea kusubscribe katika channel hii, lakini pia wale ambao walichukua mafunzo ambayo mpaka sasa hivi wanaendelea kuwasaidia. Basi kama wewe ni mgeni pia usiache kusubscribe, kucomment katika channel hii ili uweze kuwa ni mmoja ambao wananufaika na channel hii. Lakini pia unapokuwa na changamoto yoyote ambayo unahitaji ushauri, unaweza ukanipigia simu, namba zipo hapo chini ya box. Lakini kwa mambo mengine yote pia tunaweza tukawasiliana kupitia email ambayo pia iko hapo chini, au tunaita barua pepe. Basi nisipoteze muda sana, leo tutaenda kuangazia hizo dondoo muhimu ili tuweze kuingiza pesa kwa njia halali katika mwaka 2022. Na kama ilivyo channel ya Bongo Money, huwa tunafundisha njia halali kabisa ambazo zinaweza kukufanya wewe ukaingiza pesa. Zimekuwa janja janja ziko nyingi sana mtandaoni, lakini hapa ni sehemu salama ambapo unaweza kujifunza njia halali kabisa za kuingiza pesa. Basi kabla hatujaendelea, basi ambatana nami kwa kusubscribe na kuendelea kusikiliza hizo dondoo ambazo ni muhimu, zitatusaidia katika kuhakikisha tunaingiza kipato katika mwaka wa 2022. Kumbuka kuwa hizi dondoo ambazo nitakuwa nazitoa nitachanganya kati ya dondoo za online na offline. Kwa hiyo usije ukashtuka kwamba nitakuwa na changanya changanya, ili mradi niweze kuwafikia watu ambao wanapendelea kutumia mitandao, lakini pia wasiopenda kutumia mitandao. Haya, dondoo namba 20 ni uuzaji wa matunda. Unaweza ukajiingizia kipato 2022 kwa kuuza matunda. Kuna matunda mbalimbali kama vile mananasi, lakini pia kuna maembe na lakini pia kuna matunda mbalimbali ya nyika ambayo unaweza ukayauza na yakakufanya wewe ukajiingizia kipato. Ya matunda kama apples, lakini pia kuna nanasi, kuna maembe na kadhalika, na matunda mengi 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 ambayo yapo. Unaweza ukafanya biashara hiyo ukayauza, ukaenda utafuta sehemu ambayo kuna watu wengi sana ambao wanapendelea matunda, especially sehemu zenye cloud kubwa ambako watu wanapatikana wengi kama vile sokoni, lakini vile vile stendi, ukawa unaandaa matunda yako katika hali ya usafi, then unayakatakata, unafanya package, unafanya biashara moja kwa moja kiurahisi kabisa, kwa sababu watu wengi sana kwenye miji mikubwa na miji midogo huwa wanapenda sana kutumia matunda, especially katika mida tofauti tofauti wanapokuwa wanapata chakula, aidha kiwe chakula cha mchana au chakula cha jioni. Kwa hiyo itakufanyia wewe katika mwaka 2022 uweze kujiingizia kipato kwa kutumia mtaji mdogo kabisa, na ikakufanya ukawa na hela katika siku ya katika mwaka huu wa 2022. Namba 19 itakuwa ni social media manager. Unaweza ukafanya kazi ya kuwa manager wa mitandao ya kijamii kama vile Facebook, WhatsApp, lakini vile maarufu kama Instagram. Unaweza kuwa manager katika mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile Facebook, lakini pia Instagram na mengine mingi sana ambayo wanapenda watu wafanyiwe umeneja wao. Wanahitaji msimamizi wa kusimamia channel hizo, lakini ikiwepo pia kama Twitter, wanakuwa wanahitaji mtu wa kuzisimamia hizo akaunti kwa ajili ya kuziendesha, especially zile akaunti ambazo zinakuwa ni za kampuni, labda zina matangazo unatakiwa uyaendeshe humo. Kwa hiyo zinahitaji msimamizi kwa ajili ya kufanya commenting, lakini pia kuposti na kupokea maoni mbalimbali kutoka kwa wateja tofauti tofauti. Namba 18 katika siku ya leo itakuwa ni biashara ya real estate. Sawa, yani mali zisizohamishika, yani uuzaji wa viwanja, nyumba. Hiyo nao ni biashara nzuri sana ambayo unaweza ukaifanya na pia ikakuingizia kipato, kwa sababu ni biashara ambayo ni ya uhakika. Watu bado wanahitaji viwanja, bado watu wanahitaji kupata makazi. Kwa hivyo biashara hii unaweza ukaifanya na ikakuingizia kipato katika mwaka wa 2022 na hata muda mwingine wowote ule ukafanya biashara hii kuingiza kipato, ukafanya kama dalali, lakini pia ukafanya kama una mtaji, ukanunua viwanja then ukaanza kuvikatakata, ukaviuza, ukaanza kuviuza, lakini pia ukajenga majengo yako, ukaanza kupangisha, ukapangisha Pia itakufanya wewe utajiingizia kipato. Lipo sana kwa upana, lakini kwa sababu vitu ni vingi, leo nimegusia kwa uchache jinsi gani unaweza kuingiza pesa kupitia real estate. Nimegusia katika upande wa dalali, lakini pia unaweza kuwa wewe mwenyewe na umeinvest na mtaji wako, hizo umenunua viwanja, unaanza kuviuza, lakini pia labda umejenga majengo unapangisha, au umejenga nyumba unaziuza nyumba, unajiingizia kipato kwa hiyo real estate. Lakini nafasi ya 17 katika siku ya leo tunaenda kuangalia biashara kwa marafiki zako. Unaweza kuanzisha biashara kwa ajili ya kuwauzia marafiki zako. Kuna biashara mbalimbali ambazo unaweza kuwauzia marafiki zako, aidha ni nguo au kitu chochote kile ambacho unajua unaweza kuwasogezea huduma marafiki zako, ukajipatia kipato kwa kuwasogezea huduma karibu wale watu wanaokuzunguka, especially ambao ni marafiki zako wanaokuzunguka aidha shuleni, nyumbani, sokoni na sehemu nyingine yoyote ile ambayo, au kwenye kampuni, unawasogezea huduma wewe, inakufanya wewe unajiingizia kipato kupitia kufanya biashara na rafiki zako wa karibu. Lakini namba 16 katika siku ya leo tutaenda kuangalia ni katika kutafuta masoko kwa ajili ya wengine, kuwatafutia watu masoko. Sawa? Kutafutia watu market inakufanya wewe unajiingizia kipato. Kwa mfano watu wana bidhaa zao, wewe kazi yako inakuwa ni kuwatafuta wateja ambao wataenda kuziuza bidhaa zao. Kwa hiyo wewe inakuwa inakurahisishia wewe unajiingizia kipato. Kila mteja anapokuwa ananunua ile bidhaa fulani, wewe inakufanya moja kwa moja unaingiza kipato. Biashara ziko nyingi sana ambazo watu wanahitaji wateja. Inaweza ikawa duka, mtu labda duka la spare parts au ni duka la hardware, anahitaji wateja. Wewe ukipeleka pale mteja anakuwa anakupa bonus yako, au kunakuwa kuna percentage ambayo unaipata wewe baada ya kufanya biashara hiyo. Ziko biashara nyingi sana, ziko offline, zingine ni online. Offline nao ni maarufu sana. Unafanya hiyo biashara inaitwa dropshipping, unafanya dropshipping kwamba wewe kazi yako ni kutafuta wateja na kuwafikishia hizo bidhaa, afu baadaye unapata percentage kupitia hizo bidhaa. Au unatafuta wateja huko, unaziuza huko online, baadaye kuna percentage ambayo unakuwa unaipata wewe kupitia hiyo bidhaa ambayo utakuwa umeiuza. Inategemea na kampuni, zingine 10%, zingine 5 na kuendelea. Namba 15 katika siku ya leo tutaenda kuwa mkufunzi, kuwa mkufunzi. Watu wengi sasa hivi kuna wimbi kubwa, watu wamesoma lakini ajira zimekuwa hamna. Wengine wamesoma wanaweza wakafundisha, na wengine wamesoma kozi tofauti tofauti, engineering, marketing, mambo ya teaching na kozi nyingine nyingi sana. Sasa hivi umetokea kuna fursa ziko online ambazo unaweza ukatumia elimu au uelewa au maarifa au skills ulizonazo ukajiingizia kipato ukiwa nyumbani kabisa au ukiwa sehemu yoyote ile. Kwa mfano unaweza ukajiingizia kipato kupitia Zoom. Umeona, ukatafuta wanafunzi wako, uka organize Zoom, ukawa unawafundisha online bila kujali wapo sehemu gani. Kwa unaweza kuwafundisha watu wa mbali Marekani, sijui Uingereza, wapi, kwa maarifa yako ulionayo kwa kupitia Zoom, ukafundisha kupitia Skype, lakini pia ukawafundisha kupitia Cambly.com ambako ni maarufu sana. Watu wengi sana wanajipatia ujuzi au wanatafuta wakufunzi wa kuweza kuwafundisha online na wanawalipa vizuri kuanzia dola 20, 25, 50, inategemea. Lakini mara nyingi sana unakuta kwa saa moja mtu anaweza kulipwa mpaka dola 49, ambao roughly ukipiga kwa pesa ya Tanzania sio chini ya 90, 80 mpaka 100,000. Inategemea na dola iko sehemu gani. Kwa hiyo unajikuta mtu anaweza kujiingizia kipato kwa kuwa mkufunzi hiyo. Lakini nafasi ya 14 ni kuuza juisi mbalimbali. Hiyo nishafundisha hata katika tutorial iliyopita, nishaelezea kwamba namna ya uandaaji wa juisi, utapataje masoko, utengeneze juisi za namna gani. Kwa hiyo unaweza ukajiuzia juisi na ukajiingizia kipato, juisi tofauti tofauti. Kuna juisi za tende, juisi za embe, si juisi za ziko juisi aina nyingi nyingi, na inategemea wewe utengeneze tu soko. Inachotakiwa uwe msafi, mazingira yako yawe masafi, lakini pia bidhaa zako ziwe bora, ziwe zinasaidia watu, zinasolve matatizo ambayo watu wanakumbana nayo. Hiyo itakusaidia wewe kutengeneza soko na kujiingizia pesa katika mwaka huu. Lakini nafasi ya 13 tutaenda kuangalia ni kuuza nafaka kama vile mahindi, karanga, ndizi, maharage na vitu vingine vingi sana. Unaweza ukajifanyia hiyo biashara ukawa unachukua mzigo kutoka kijijini au interior kupeleka sokoni kwa kutumia mtaji kidogo tu, ukajiingizia kipato na maisha yakawa mazuri kabisa, ukawa unajumua. Unaweza ukapata faida nyingi, inategemea na kiasi cha mtaji wako ambao unapata. Labda unatumia mtaji wako labda wa 50,000, unaweza ikakulipa nusu kwa nusu.
Kwa sababu ni biashara ambayo inalipa sana. Lakini pia kuna biashara kati hapo katika hizo nafaka, kuna biashara ya karanga pia nayo inalipa vizuri sana. Inaweza pia ikakupa nusu kwa nusu, inategemeana unachukulia wapi na unaifanyaje hiyo biashara kiurahisi kabisa. Namba 12. Namba 12 leo tutaenda kuangalia ni kilimo cha mboga mboga. Pia unaweza kufanya biashara ya kilimo cha mboga mboga, ambapo sasa kilimo kimekuwa cha kisasa sana. Sio lazima mpaka uende mapolini ili ufanye kilimo cha mboga mboga. Unaweza ukatengeneza kitalu hata nyumbani kwako, ukatengeneza vizuri kabisa pale, au kwenye mifuko ukaanza kuziuza mboga mboga za majani, na pia ukajipatia wateja ambao watakuwa wanakuungisha au wananunua kutoka kwako kila mara, ambapo mboga zinakuwa zimekuwa zimefikia hatua ya kuweza kuvunwa. Mbali na hapo, unaweza kuweka order katika mahoteli au sehemu ambazo wanauza chakula, ambapo wewe utakuwa unawapelekea mboga labda kila baada ya wiki moja au kila baada ya siku. Inategemea na cycle yako ulivyozipanda mboga zako na jinsi ulivyoziweka na namna gani utaziuza. Hiyo itakurahisishia wewe kujiingizia pesa kupitia mboga mboga. Lakini namba 11 itakuwa ni ufugaji wa kuku. Ufugaji wa kuku pia nimeshaelezea katika tutorial iliyopita, pia inaweza kuingizia kipato. Hasa kuku wa kienyeji ni kuku ambao wanahitajika sana kwa hali ya juu na matunzo yake sio gharama sana ukilinganisha na broiler ambao ni kuku wa kisasa. Kwa unaweza kufuga kuku, unaweza kuanza na kuku wawili, unaweza inategemea na mtaji wako. Unaweza kuanza na kuku 10, ukawa na jogoo moja ambao ni ratio nzuri kabisa. Nilishafundisha katika tutorial iliyopita, unaweza kufuatilia nayo pia ukajiingizia kipato, kwa sababu unaweza ukatengeneza plani nzuri ukajikuta una kuku wengi ndani ya muda mfupi. Hiyo ilikuwa ni tutorial ambayo iliyopita, kwa sipendi kugusia sana, kwa maarifa zaidi unaweza kupata, lakini mimi unaweza kufanya biashara hiyo ukajiingizia kipato. Hiyo ilikuwa ni namba 11. Lakini namba 10 katika siku ya leo ni kuanzisha blog. Unaweza kuanzisha blog au kuanzisha YouTube channel. Unaweza kuingiza kipato pia kupitia blogspot. Hizo blogger, ukawa blogger, lakini pia ukawa vlogger kama kuanzisha YouTube. Hiyo nayo pia unaweza kujiingizia kipato kwa sababu utapata pesa kupitia trafficking ambazo zitakuwa zinatokea katika, ambazo zitakuwa zinafanyika katika blogspot yako, aidha katika blog yoyote ile ambayo utakuwa umeanzisha wewe, na utakuwa unajiwekea matangazo pale, unajiwekea makala tofauti tofauti ambazo zikipata wasomaji utapata matangazo. Ukipata matangazo, yale matangazo yatakufanya wewe ujiingizie kipato kupitia hayo matangazo. Lakini pia kupakia video katika YouTube channel yako itakufanya wewe upate watazamaji wengi. Ukipata watazamaji wengi, baadaye utaanza kulipa kupitia clicks za matangazo. Iko hivyo katika hicho kipengele namba 10. Lakini namba 9 katika siku ya leo tunaenda kuangazia ni kutangaza vitu Facebook. Kutangaza vitu Facebook imekuwa siku hizi ni jambo ambalo limekuwa ni common sana. Kwa unakuta unachukua bidhaa unatangaza Facebook, bidhaa itakaponunuliwa pale tayari kuna transaction itafanyika, ambapo hela nyingine percentage inachukua wewe kama mtangazaji au msambazaji wa bidhaa, mtangazaji wa bidhaa katika Facebook ambayo umepakia katika hiyo Facebook, itakufanya wewe utajiingizia kipato baada ya mteja kununua bidhaa kupitia ukurasa wako au tunaita page. Ukishaweka pale ile bidhaa ya kampuni fulani, tayari kutakuwa kuna percentage ambazo wameweka kutokana na policy au kutokana na kanuni za hiyo kampuni husika, ambapo watakuwa wameweka pale wanakulipa kiasi gani utakapouza bidhaa yao. Hiyo inakuwa inakusaidia wewe pia kuingiza kipato. Inategemea utachukua, kampuni ziko nyingi sana ambazo zinahitaji watu wasaidie kufanya sales, yani kufanya uuzaji. Sawa, kwa wateja wakifanya manunuzi kupitia page yako, tayari moja kwa moja wewe utakuwa unaingizia kiasi chako cha pesa, na itakufanya wewe kujiingizia kipato cha ziada wakati unaendelea na issue zingine. Namba 8 katika siku ya leo itakuwa ni kufanya tafiti au kufanya survey. Survey zimekuwa ziko nyingi sana ambazo pia zinaweza kuingiza kipato, lakini pia unatakiwa uwe makini kwa sababu kuna baadhi ya survey zinakuwa hazilipi, zipo tu. Unaona unafanya mtu lakini uget payment, lakini zipo ambazo ni trustive websites ambazo zinalipa kupitia survey, ambapo unakuwa unauliza maswali mbalimbali na pia unajibu, na nafikiri kuna baadhi ambazo ni legit, nilishafundisha katika tutorial iliyopita, ambazo zile za halali kabisa Nishazifundisha katika njia zilizopita, tutorial iliyopita, na nikaelezea baadhi, lakini zingine nilizimention tu ambazo unaweza kujiingizia kipato na ni za uhakika. Mtandao, kuna vitu vingi sana kwenye mtandao. Kwa hiyo unatakiwa uwe makini uangalie vitu, kwa sababu vitu vingine vitafikia wakati vitakupotezea wakati tu. Kwa hiyo unatakiwa uwe makini katika uchaguzi pia wa tafiti au survey ambazo unataka kuzifanya na zinalipa kiasi gani, kwa sababu kuna zingine zinakuwa ni kama upotevu wa muda, tunasema wastage of time. Kwa hiyo unatakiwa uwe makini pia kuliangalia hilo, ili unavyoendelea, hata kama ni kipato cha ziada, basi usitumie na ni mtaji mkubwa kupata kitu kidogo, kwa sababu lengo la kufanya vitu au kufanya kazi tofauti tofauti ambazo ndogo ndogo pia au kubwa kubwa, ili kupata kipato cha ziada au kupata kipato cha uhakika, inatakiwa pia uwe na mahesabu ya kukalkulate muda unaotumia, MB unazotumia na kipato unachokipata. Hiyo itakusaidia wewe kukujenga na kufanya vitu sahihi katika wakati sahihi. Hiyo ilikuwa ni namba 8. Lakini namba 7 katika siku ya leo tutaenda kuangalia ni kutoa maoni ya wavuti, ambapo unaweza kulipwa $10 mpaka $20. Leo kuna baadhi ya wavuti zimeanzishwa, umeona, au tovuti zimeanzishwa, wanahitaji wewe uingie, uiangalie, afu pia utoe maoni, utoe madhaifu, utoe uimara wake. Hiyo pia unakuwa unalipwa kwa kufanya hivyo. Hiyo tunaita unakuwa ni tester. Unakuwa ni tester, unaangalia ile nanali, unaangalia hiyo wavuti au website ina mapungufu gani, ina uimara gani, ina nini. Kwa hiyo utakavyokuwa unaiangalia pale, uta comment labda na masuala ya color arrangement, labda traffic nani, maybe security na vitu kama hivyo. Utaangalia sehemu tofauti tofauti, then wewe uta comment. Ukisha comment baadaye unakuwa unalipwa. Hiyo tunaita ni kutoa maoni katika wavuti au tunaita kuwa tester. Unaona, unakuwa tester, una test ile website kwamba ina mapungufu gani na madhaifu gani na strengths gani. Hiyo pia inakufanya wewe una get payment kwa kufanya kazi hiyo. Lakini namba 6 itakuwa ni kuwa muuzaji. Kuwa muuzaji. Hasa kuwa muuzaji, unaweza kuwa unauza vitu tofauti tofauti. Nimeshazungumza kuuza si kwa marafiki, nimeshazungumza kuhusu kuuza Facebook, lakini pia unaweza ukawa muuzaji wa bidhaa tofauti tofauti katika wakati tofauti tofauti, ambapo nimesema kuwa muuzaji sasa inategemea. Unaweza ukawa unauza electronics device kama headphones, unauza charger, unaona, unauza vitu ambavyo ni adimu, havipatikani. Kwa mfano unatafuta vitu katika website mbalimbali ambazo zinafanya biashara, wewe unaviagiza afu then unakuja unavileta, unauzia watu, wewe unapata profit kubwa. Sometimes unaweza kukuta unapata hadi nusu ya nanili, hadi mara mbili ya ile mtaji ambao umechukulia, kutokana tu na soko utakavyokuwa umelipanga au wateja wako ambao utakuwa umewapanga. Kuna vitu vingi watu wanavihitaji lakini viko nje, kwa hapa havifiki. Kwa hiyo wewe ukiweza kuwafikia inakuwa rahisi wewe kufanya biashara nao, aidha ni TV, electronics hizo, lakini pia inaweza ikawa ni mavazi ya mavazi, umeona, na vitu vingine vingi sana ambavyo watu wanakuwa na vihitaji lakini wanakuwa hawavifikii kwa sababu bado havijawa vinapatikana kiurahisi moja kwa moja. Kwa hiyo wanajikuta kwamba wanakuwa na uhitaji lakini hawezi kufikia. Kwa hiyo utakapokuwa umewafikishia huduma hiyo, tayari utakuwa umejirahisishia wewe kujiingizia kipato. Lakini namba 5 katika siku hii itakuwa ni micro tasker. Micro tasker. Yaani kwamba unafanya vikazi vidogo vidogo unajiingizia kipato, ambapo hapo kuna cloudizing, umeona, kuna mtuku, ziko na nini nyingi sana. Kwa website nyingi sana ambapo unafanya kazi ndogo ndogo unajikuta unajiingizia kipato, inaitwa micro tasker au macro task, kwamba vikazi vidogo vidogo ambavyo vinakufanya wewe ujiingizie kipato. Unakuta kuna kazi pale unafanya online, nimekutajia hiyo kama hiyo Mtuki, lakini kuna cloudizing, ziko nyingi sana ambazo hizo website za kusaidia wewe kujiingizia kipato kwa kufanya kazi ndogo ndogo, ambapo unapata hela ndogo tu. Sometimes unaweza kukuta ukapata $1, $2, $3, lakini hivyo vikazi vinakuwa ni vidogo sana kiasi kwamba unakuwa uspendi muda mwingi. Kwa hiyo ukivifanya vingi unajikuta unajikusanyia kipato, kwa sababu pia unavifanya wakati yani ambapo unakuwa uko busy, inakuwa sio kazi ya concentrate, unakuwa na kazi zingine, lakini ule muda baada ya kushinda social na una peruzi peruzi huku na kule, Unaanza kufanya hivyo vitaski, unajipatia vidola vidogo vidogo, unajikuta mwisho wa siku una hela ya kueleweka ukija kuichange katika hela yetu ya kawaida hapa Tanzania. Lakini namba 4 inakuwa ni kuandika ebook. Sawa, ni kuandika vijitabu vya online ambavyo tunaita ebook. Sasa hivi kumekuwa kuna website mbalimbali ambazo sasa wanahitaji mtu aandike kitabu afu then akiuze. Watu wanauza mpaka $50, $100, $200. Inategemeana na wewe kitabu chako unataka kukiuza shilingi ngapi na kina muhimu gani katika jamii au katika wateja ambao unawauzia. Lakini pia unaweza ukauza ebook bila kuandika. Kuna baadhi ya website ambazo ziko nyingi sana, ziko online ambazo wameshaandika ebook, ziko nyingi sana, ni free, una download. Wewe unachokifanya unazichukua, unazidownload zile ebook, then kisha download zile ebook ambazo zina free license, then unazi upload, unaziuza kupitia zile website ambazo wanaziuza hizo ebook. Kwa inakuwa inasaidia kujipatia kipato. Unaweza kuuza kuanzia $25, 50, 100, inategemea. Na sio lazima uwe mwandishi. Ukiwa mwandishi pia ni vizuri zaidi, lakini pia unaweza ukawa unachukua kutoka kwenye free website ambazo zinakuwa zina ebook. Lakini pia unatakiwa uangalie demand ya watu wanahitaji kitu gani, wanahitaji kujifunza nini. Kwa hicho unakichukua. Unaangalia vitu ambavyo vinahitajika sana, ndio unatafuta hiyo ebook ambayo inananilia na unaiona kabisa, unaisoma kama ikiwezekana iko vizuri, unai-upload, inakusaidia wewe kufanya nini? Kujiingizia kipato kwa urahisi kabisa. Unaona? Kitu chingine ambacho itakuwa ni namba 3 katika siku ya leo ni kuuza dagaa wabichi, wakavu, samaki na vitu kama hivyo. Sasa hii ni offline, kwamba unaweza ukauza samaki, dagaa wabichi na vitu kama hivyo, labda dagaa wakavu, sijui kutoka Mwanza, sijui kutoka wapi, ukawa unawafikia watu, ukavifanyia packaging. Kuna watu wanauzaga 1000, wengine wanauza shilingi 500. Ni biashara ambayo unaweza ukaifanya ikakuingizia kipato, kwa sababu unaweza ukachukua wewe gunia kwa bei fulani elekezi, lakini wewe katika hiyo nanilia, mara nyingi sana nimeona wanaofanya biashara hiyo huwa wanapata mara mbili ya mtaji ambao wamejumlia. Kwa mfano gunia unaweza ukachukua kwa 250,000, hizo ni moja ya bei mpaka 300,000. Ukichukua hiyo bei moja kwa moja tayari wewe unaweza ukaingiza 500,000 kwa gunia moja mpaka 600,000 ukifanyia packaging vizuri na ukawafikia wateja wako, itakusaidia wewe kujiingizia kipato kiurahisi kupitia biashara hiyo, au kuuza samaki. Ukawa unatafuta samaki wazuri, unawapeki vizuri, then unawapelekea wateja wako, unajikuta unajitengenezea soko ambalo litakuwa ni la kudumu na wateja wa kudumu, itakufanya wewe ujiingizie kipato mara kwa mara. Namba 2 katika siku ya leo itakuwa ni kupiga picha za nje na ndani. Umeona? Tunaita indoor na outdoor. Kwa unaweza kuwa mpiga picha, unapiga picha nzuri za ndani ambazo tunaita indoor picture, au outdoor ambazo ni picha za location. Kwa unajipigia picha zako vizuri na waeditia wateja wako vizuri, ukajitengenezea soko na mwisho wa siku ukajiingizia kipato kwa kufanya hivyo. Na mtaji wake inakuwa sio mkubwa sana, maana mtaji wake ni kamera na pia kupata eneo zuri kwa ajili ya kupigia picha. Na kama hujapata eneo, unaweza kuwa unapigia nje ambapo tunaita outdoor, mpaka utakapopata ofisi. Kwa kazi zote hizo zilikuwa ni kazi ambazo mtu anaweza kujiingizia kipato.
Kazi namba 1 katika siku ya leo tutaenda kuangalia ni juu ya kazi za freelancing, yani freelancing, kazi ambazo unaweza kuzifanya za online au sometimes tunaita online job, ambapo kumekuwa kuna website mbalimbali ambazo zinatoa kazi mbalimbali kutokana na professional ulionayo, lakini pia kutokana tu na ujuzi ambao unao, ambao pia hujaenda darasani unaweza ukazifanya hizo kazi. Lakini nyingi sana kuna mambo ya data entry, lakini pia kuna mambo ya writing, kuna mambo ya describing. Ziko kazi nyingi sana za uko online, lakini pia ziko kazi za accounting, ziko kazi za designing na zingine nyingi sana ambazo unaweza ukazifanya kwenye website ambazo ziko nyingi kama freelancer.com, lakini kuna truelancer.com, kuna Upwork na zingine nyingi sana ikiwemo kama vile Guru na nyingi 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 nyingi. Kuna hizo kazi ambazo unaweza ukazifanya ukajiingizia kipato cha kutosha kabisa, ni kutokana tu na juhudi zako za kuzitafuta hizo kazi na kuzifikia mara moja, na kuweza kuwa na juhudi pia ya kuomba mara kwa mara ili uweze kuzipata hizo kazi kiurahisi, ambapo unaweza ukatengeneza mpaka 500,000, Milioni 1, inategemea tu na wewe namna gani umeconcentrate, na pia haihitaji muda mwingi sana, kwa sababu haikuzuii pia kufanya kazi zingine. Unaweza kufanya kazi zingine na baadaye ukaendelea na hizo kazi za online ambazo nimekwambia unaweza ukazifanya, ambazo pia ni legit au tunasema ni halali, ni kazi ambazo sio za matapeli au hazina utapeli, hazina mfumo wowote ule ambao ni kinyume na sheria. Ingawa sasa nitakiwa kuwa makini, kuna baadhi ya website ambazo sio waaminifu, na hizo pia website ambazo zina waaminifu pia kuna watu wengine ambao ni maclient lakini sio waaminifu. Kwa pia ni kuwa makini. Lakini pia naendelea kutoa kozi katika kazi hizo za online. Ukitaka kujifunza zaidi unaweza ukanitafuta kupitia mawasiliano ambayo yako hapo kwenye description. Pia tutajua ni namna gani tunaweza tukasolve.
Bonus katika siku ya leo, unaweza ukafanya pia biashara zingine tofauti tofauti kama vile uuzaji wa vitafunwa. Unaweza ukawa unauza vitafunwa ambavyo tunaita bekari, unaweza ukawa unauza mikate, keki na vitu kama hivyo, ukajiingizia pia kipato kwa kuuza vitu kama hivyo hapo. Lakini pia ziko biashara nyingine mbalimbali ambazo pia nimeendelea kujadili, unaweza ukazifanya ukajiingizia kipato. Lakini pia kuna biashara ya forex, unaweza ukafanya ukaingiza pesa pia kwa kufanya exchanging of money, hivyo kupima hizo rates za money ukajipatia pia kipato. Lakini pia kuna online jobs ambazo ziko tofauti tofauti ambazo unaweza ukazifanya online ukajipatia kipato, na ambazo nimeendelea kufundisha na bado naendelea kutoa kozi katika nchi mbalimbali na watu kutoka sehemu tofauti tofauti. Kuna watu wa Kenya, kuna watu wa Burundi nishafanya nao kazi, kuna watu wa Tanzania pia nishawaelekeza namna ya kufanya hizo kazi, zeni mambo yanakuwa yako mazuri. Kwa hiyo kama na wewe unapenda pia kufanya online business, unapenda kufanya online job ambazo zinakuwa hazikubani, unafanya wewe kwa muda wako na unajiingizia kipato cha kutosha sawa na mshahara wa mtu kabisa, kwa sababu unaweza ukaingiza mpaka $100, $200, $300. Basi usiache kusubscribe channel yetu hii pendwa ya Bongo Money, au usiache kuwasiliana na mimi kupitia barua pepe hiyo hapo email barakalucas@gmail.com. Lakini pia kuna namba za simu ambazo ni elekezi ziko hapo chini. Karibu tena, usiache kutufuatilia kwa maswali na majibu, usiache kucomment, kusubscribe hapo pia na kushare ili wengi wao waweze kupata video hii ambayo itawasaidia katika njia moja au katika njia nyingine ya kufanikiwa. Na kumbuka katika channel hii tunafundisha vitu ambavyo ni vya halali tu, kwa sababu kwenye internet kuna mambo mengi sana, kuna mambo mengi sana, kwa hiyo inahitaji umakini mkubwa. Lakini hii channel ni channel ambayo tunafundisha legit things, na kama kuna kitu chochote ambacho hakiko sawa huwa tunaweka sawa, kwa sababu pia tunaendesha hizi channel kupitia misingi ya sheria. Na nichukue nafasi hii kusema asante sana, asante sana kwa kufuatilia channel hii. Nashukuru, tukutane wakati ujao.